Kuna kipindi Chibu Dangote, yani Diamond Platnumz, ni moja kati ya jambo ambalo pia amewahi kulizungumzia ni kuhusiana pia na the way ambavyo anapenda Zuchu anavyompikia mapishi, yani jinsi ambavyo pia Zuchu anampikia ni moja kati ya kitu ambacho pia anakielewa na anakipenda sana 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 sana. Lakini utakumbuka kipindi hicho hata pia Juma Lokole pia amewahi kuzungumza kwamba Zuchu amemteka sana Diamond kwenye mapishi, yani ni mtu ambaye pia anapika sana na anapenda sana kupika by the way. Sasa kuna clip ambayo imepostiwa Instagram ikimwonyesha mwanadada Zuchu ambaye pia yuko race anapika chakula and of course pia ameonekana pia anapika chakula fulani hivi kitamu sana. So moja kati ya kitu ambacho kimepelekea Zuchu pia kuonekana kwamba ame take over sana kwa Nasibu ni pamoja na swala zima la kupika. Utakumbuka hata kipindi cha nyuma yeye Zuchu pamoja na yeye Diamond pamoja na Tanasha Donna inasemekana kwamba walizinguana kwa sababu ya swala zima pia la mapishi, yani swala zima la kupika, ambapo Tanasha inaonekana kwamba alikuwa ni mvivu ama ni mzito sana kwenye swala zima la kupika, alikuwa hapendi sana kupika pika, ila kwa Zuchu ni jambo fulani pia ambalo analipenda muda wote na ni jambo fulani pia ambalo analitendea haki sana. So inaonyesha wazi the way ambavyo Zuchu anapenda sana masuala mazima pia ya kupika, na ndio maana pia ameweza kumteka hata Diamond Platnumz kwenye hicho chakula ambacho pia ameonekana hapo anapika. Unaona zile vile ambavyo pia ameonekana Diamond yupo anapika, lakini pia chakula hicho ambacho pia kimeonekana pia ni chakula kimepikwa kwa umaridadi mkubwa kabisa. Ni chakula ambacho pia ina mwenyewe anakiaminia na ndio maana pia hajawahi acha kusema yupo karibu na Zuchu. So huenda Zuchu ni moja kati ya watu ambao pia wameweza kumteka sana Diamond katika swala hilo hapo la mapishi. Hata watu pia na wao wameweza pia kumsifia Zuchu alivyo kuwa anapika pia umeona, lakini pia watu wameongea vitu tofauti tofauti kuhusiana pia na hicho kitu ambacho amekifanya Zuchu, umeona, lakini watu pia wameongelea vitu vya tofauti kuhusiana pia na hayo mapishi ambayo Zuchu anayafanya. Wapo ambao wamegusia kuhusiana pia na swala zima la Zuchu yeye kuwa ni mtu ambaye pia kwamba huenda pia anampagawisha Diamond kwenye mapishi haya, labda kwa sababu pia alifundwa ama Diamond anampenda Zuchu tu kwa sababu anampenda, lakini wengi hapa wanaongea kwamba anampenda Zuchu kwa sababu pia ni mwanamke ambaye anapenda kupika, ni mwanamke ambaye pia kwenye swala zima la mapishi amelibobea vizuri kabisa. Hii inaonyesha hata mama yake Khadija Kopa amemfunda vizuri sana katika swala zima la kupika, maana unajua wengi tunapika, lakini je, tunapika nini ama tunapikaje? Unaona, wanasema mchele ni mmoja lakini mapishi tofauti tofauti. Sasa moja kati ya jambo ambalo inabidi pia uweze kulizingatia hapa na moja kati ya jambo ambalo inabidi pia ulifahamu hapa ni kwamba huenda Diamond amedata kwa Zuchu kwa sababu ya mapishi, na ndio maana Zuchu pia ameamua kuendelea kutaka kuendelea kumpikia Diamond kwa maridadi kabisa, ambao pia yeye mwenyewe anaufanya. Moja kati ya jambo pia ambalo wanaume wengi sana wanalipenda kwa wanawake walionao ama ambao wanaishi nao ni swala zima pia la kuwa maridadi kwenye swala zima pia la kupika chakula. Yaani chakula ni moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi sana ambacho wanaume tulio wengi sana pia tunapenda. So hapo ndipo ambapo Zuchu na yeye amemtekea Diamond. Watu wanasema kwamba oh, Zuchu sijui anafanya jambo gani, anafanya hili, anafanya lile katika swala zima pia la kumkoroga Diamond, lakini pia huenda kuna kitu amemwekea Diamond, kwa nini Diamond anashindwa kubanduka? Sasa tumeweza kupata sababu, huenda pia ikawa ni mapishi, ikawa ndo reason na ikawa ni sababu moja kubwa sana ambayo inapelekea yeye mwanadada Zuchu aendelee kumteka Simba la Masimba Dangote, ambaye yeye Simba la Masimba Dangote na yeye sio mtu wa kutokatoka sana kwenda kula mahotelini kama ambavyo celebrities wengi wanafanya. Na hata Simba mwenyewe amewahi kuzungumza kwamba Zuchu ni moja kati ya mtu ambaye hapendi kabisa kwenda kula hotelini na amenizuia mimi kwenda kula mahotelini humo. Aliniambia kwamba chakula atanipikia mwenyewe na anapenda chakula chake, unaona, napenda chakula chake, the way anapika, anapika vizuri sana, chakula kitamu sana. Huenda hii ikawa ni moja kati ya point ambayo Zuchu akaendelea kujichukulia kwa mtu mzima Naseeb Abdul, na ikawa ni point ambayo pia ikamfanya yeye aendelee kubakia na Diamond Platnumz kutokana tu na vile ambavyo pia amejitengenezea hayo mazingira ya kuendelea kupika na amejitengenezea hayo mazingira ya kuwa mpishi ambaye ni maridhawa kabisa na mambo mengine kaa hizo hapo. Kama ulikuwa haufahamu msikilizaji na wewe mtazamaji ambaye unitazama hii hapa, Zuchu ni mtoto wa Kizanzibar, lakini pia najua wengi mnajua, na Wazanzibar walio wengi sana, Maislamic wengi ambao pia wamezama kwenye dini, moja kati ya jambo ambalo wanalizingatia sana ni kuhusiana pia na swala zima la mapishi. Kwa kwake mapishi Zuchu ni kitu ambacho ni given, licha ya kwamba sio kila mtu pia anaweza akawa anapika kama ambavyo anapika yeye. Kila mtu pia ana utashi wake, lakini pia hata mkono, kila mmoja naye ana mkono wake wa kuivisha. Utasikia kuna mtu mwingine ana mkono mbaya, ana mkono wa chumvi hivyo. So kama mtu ana mkono mzuri wa chakula, manake amezingatia vitu vyote, amezingatia kila kitu ambacho pia kipo hapo na kila kitu ambacho pia kinaonekana hapo. Na mwanadada Zuchu yeye mwenyewe pia anaonekana wazi ni mtu ambaye hizi mambo amezifanya muda mrefu na anazipenda sana, na ndio maana pia ameweza hata kumteka huyu ambaye ni mwanaume wake Diamond Platnumz, kutokana pia na umaridadi wake na umaridhawa wake pia kwenye swala zima la mapishi. Moja kati ya jambo pia ambalo watu nao wameweza kuligusia hapo, nikipita kwenye comments za maraia kuzungumza vya kuzungumza, nao wamezungumza ya kwao pia. Kwa mfano kuna huyu mwingine pia anasema, nyie timu makasiriko, hebu mwacheni Zuchu wetu, kwani sufuria shingapi? Zuu anaishi maisha ya bila show off, tofauti na mashangazi wenu, mumkome msanii namba 1 wa kike. Alafu akamaliza kwa kufyonya hapo, akaweka pia na hii moja ya kunini ya kukonyeza. Nimeona pia comment ya huyu anasema hiyo sufuria hata mimi siwezi kuitumia, lol, hapana ise, hebu akanunue sufuria quality bana hivyo. Lakini pia yule pale mwingine aliweza kumjibu pale kwamba sufuria haimati kwa sababu Zuchu anaishi life la kawaida, lakini pia sio lile life ambalo pia kila mtu anapenda pia kulifanya, lile show off. Kumbe Mzanzibari wetu ni left handed, you are so special mwaya, ameonekana hivyo pia. Lakini pia kuna huyu anaitwa Sumash. Sumasha ameandika so sweet, mimi nakulaga 1.5 tena na mayai 2. Oh my goodness, huyu mtoto wapendi kula, hapo utashiba kweli. Hivyo amemaliza hivyo. Lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho pia naye amekigusia hapo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Zena ameandika, naona hapa kuna watu walikuwa wanangoja atapostiwa saa ngapi, na wengine pia na hasira zao na njaa zao za mchana. Zuchu mwaya, endelea kupambania kombe. Yeye amemtaka pia endelee kupambania kombe, kwa maana kwamba anajua wazi kwamba Diamond na yeye anapenda sana pia kupikiwa mapishi ambayo ni mazuri, na sio tu Diamond, hata wanaume walio wengi sana wanapenda sana hiyo kitu ya kupikiwa chakula kizuri na wanawake ambao wanaishi nao. Oh yeah. So huenda hiyo pia ni moja kati ya sababu ambayo imemteka sana Diamond kwa Zuchu kwenye swala zima pia la mapishi. Mimi naitwa Mshomari, hii hapa ni